Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi kimekwisha fanya uzinduzi wa kampeni zake kwa ngazi ya kitaifa, lakini baadaye kuna ngazi ya mkoa atazindua na baadaye ngazi ya wilaya. Sisi wilaya ya Tabora mjini tumepanga kuzindua kampeni zetu siku ya Ijumaa baada ya dhuhuri, kwa maana ya tarehe 5, na uzinduzi utafanyika katika kata ya Chemchem. Na baada ya uzinduzi huo mambo mengine yataendelea, lakini ninachotaka tu kusema kwamba tayari Chama cha Mapinduzi toka siku baada ya uteuzi kampeni zinaendelea. Zipo namna nyingi za kufanya kampeni na sisi tunajua nini tunafanya. Viko vikao vya ndani na baadaye tutafanya vikao vya hadhara. Kwa hiyo uzinduzi wetu utafanyika katika kata ya Chemchem siku ya tarehe 5 baada ya dhuhuri, kwa maana kwamba kuanzia saa 8 mchana. Tunawakaribisha Watanzania wote, wananchi wote na CCM wote waweze kushiriki katika uzinduzi huo wa kampeni, ili basi kwa kupitia nafasi hiyo pia tuweze kumtambulisha mgombea wetu wa ubunge aliyeteuliwa, ndugu yetu Bi Hawa Subira Mwaifunga. Naomba nizungumze jambo moja kwamba kwa mwana CCM yeyote ambaye, na jambo hili kwa kweli ninarudia, nishasema tayari, mwana CCM yeyote aliyesoma vizuri katiba ya Chama cha Mapinduzi, anayefahamu taratibu na miiko za chama, nirudie kusema haki ya kugombea ni haki ya kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Haki ya kuteuliwa ni haki ya vikao. Kwa hiyo mwana CCM yeyote ana haki ya kuomba kuchaguliwa, lakini haki ya kuteuliwa ni haki ya vikao. Vikao vimefanyika, na niseme tu kwamba hata waliokuwa watiania wengine wote tumekwisha fanya nao vikao, na tegemeeni kuwaona wale wote ambao hawakupata uteuzi wakisimama kwenye majukwaa kukiombea kura Chama cha Mapinduzi. Hii ndiyo tofauti kati ya CCM na maeneo mengine au na vyama vingine. CCM tunao utaratibu, usipoteuliwa unapokea matokeo, unaunga behewa, unaunga juhudi, unaomba kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Tegemeeni kuwaona wagombea wengine wote, watiania wengine wote ambao hawakupata uteuzi wakisimama kwenye majukwaa wakimwombea kura Hawa Mwaifunga. Na nitoe tu siri, tayari wamekwisha vikao na mteuliwa tayari kwa kuanza jaramba hili la kuzisaka kura za Chama cha Mapinduzi. Asanteni. Naomba nizungumzie tu kwenye eneo langu ambalo nina mamlaka nalo la wilaya ya Tabora mjini. Kwanza tumefanya vikao vingi kabla hata ya uteuzi, kabla ya kura za maoni. Tumekushafanya vikao na viongozi wa chama na jumuiya, tukawapa maelekezo do and don'ts, nini wanatakiwa kufanya, nini hawatakiwi kufanya. Ndio maana sisi unaona tumekwenda kwenye uchaguzi tukiwa wamoja, tumemaliza uchaguzi tukiwa wamoja, na tutashinda tukiwa pamoja. Ni namna ambavyo kamati ya siasa ya wilaya ya Tabora mjini chini ya Comrade Mohamed Athumani Katete, mwenyekiti wetu mahiri kabisa wa Chama cha Mapinduzi, kutuongoza na kutuelekeza nini tufanye. Ndio maana unaona wilaya imetulia na tumekwisha anza safari ya kuzisaka kura. Ni kwa sababu ya utaratibu tu ambao wilaya yetu imejiwekea. Asante sana.
Ijumaa mnazindua kampeni, ungependa kuambia nini wagombea ambao tayari mmekwisha kuwaminiwa, wamekabidhiwa kijiti cha Chama cha Mapinduzi?
Naomba kwanza nitumie nafasi hii kuwakaribisha watiania wote, wagombea wote wa kwenye kata zingine mbalimbali kuja kwenye kata ya Chemchemu. Lakini hata wale wote ambao walitiania kugombea ubunge tayari tumekwisha nao mawasiliano, kwa watakaopata nafasi pia watakuwepo pale. Ni waombe wafike kata ya Chemchemu waweze kusikiliza sera na mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi kuelekea 25 na 30. Huu ni utaratibu ambao Chama cha Mapinduzi kila unapofika wakati wa uchaguzi huwa tunahakikisha kwamba tunashinda kwa kutumia mbinu na nguvu zote za kuhamasisha na kuelewesha wananchi. Lakini jambo la mwisho, kwa kazi nzuri ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya kwa kipindi kifupi cha uongozi wake, Watanzania wameona, Tabora tumeona, na dunia nzima imeona kwamba Mama Samia ana uwezo mzuri wa kutuongoza Watanzania. Njooni kwenye uzinduzi tuweze kuwaeleza nini kimebakia ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu inayofuatia inakwenda kukifanya. Karibuni sana Chemchemu, kesho siku ya Ijumaa tarehe 5. Karibuni sana.